Hello family, karibu tuandae bagia za kunde. Nimeweka blender yangu hapo kwa sababu nitaanza na kusaga kunde zangu. Hizi kunde ni robo kilo. Kwa hiyo nilivyoenda dukani, I mean sokoni, nikamwambia nipe kunde robo kilo. Ndio nikatumia hizo hizo. Na mimi hizi niliziloweka muda mrefu kidogo. Niliziloweka kwa siku moja nikashindwa kupika siku yake ya pili. Kwa hiyo ni kama niliziloweka siku moja na nusu. Lakini unaweza kuloweka kwa siku moja au hata masaa 12, ni wewe. Kwa hiyo baada ya kuziloweka niliziosha sana almost kwa hata mara tano zaidi ili kutoa hayo maganda, lakini si lazima kutoa hayo maganda hapo nje. Unaweza ukapika hivyo hivyo ukaziloweka, ukazitoa, ukasaga na maganda yake, bado utapata tu kunde nzuri. Mimi nilipenda tu kutoa hayo maganda, na hata ukienda sokoni kuna ambazo zimeshaondolewa maganda. Kwa hiyo ni wewe option yako kupika ambazo zina maganda au kutoa hayo maganda yaliyopo nje. Kwa hiyo ukienda sokoni unachagua. Mimi niliziona aina zote mbili, lakini nilichagua ambazo zina maganda. Kwa hiyo nitafuata kitunguu. Hichi kitunguu nimetumia kitunguu size ya kati kimoja na nusu hoho kubwa, hoho moja kubwa afu nusu yake. Alafu nitaweka baking powder. Najua wengi hawaweki baking powder, lakini mimi naweka baking powder kwa sababu naona inasababisha bagia zinakuwa kidogo zina ulaini fulani, lakini nitaweka kidogo sana kama unavyoona hapo kwenye video, ni kama pinch lakini ni option, unaweza ukaweka au usiweke. Lakini ukiweka utapata matokeo mazuri. Na pia nikaweka curry powder. Curry powder niliweka kama robo kijiko cha chakula kama kinavyoonekana hapo kwenye vipimo, lakini pia nikaweka na manjano. Manjano nimeweka kijiko kidogo cha chai kikiwa flat. Alafu baadaye nitafuata na chumvi. Uwe makini kwa sababu ukizidisha chumvi zinakera sana. Na kingine nilisahau, unatakiwa uchambue vizuri kusiwe na mawe. Maana ukijikuta umepika bagia zako alafu baadaye unakula unatafuna jiwe hadi hamu yote inakuisha. Kwa hiyo ni vizuri ukazichambua vizuri sana isiwe na mawe hata kidogo. Kisha nitasaga mchanganyiko wangu. Kisha utasaga mchanganyiko wako. Mimi nimetumia hiyo food processor, lakini hata blender ya kawaida inafanya kazi. Na ni utaamua wewe either uache zile particles kidogo, uache na vijichenga chenga, usage uwe mlaini kabisa, ni wewe. Lakini ujue kabisa matokeo itakuwa tofauti kwenye muonekano wa bagia zako. Kukiwa na vichenga chenga zitakuwa na muonekano tofauti, na ukisaga ukiwa mlaini kabisa pia kutakuwa na muonekano tofauti, lakini ladha itakuwa ni ile ile. Kwa hiyo chaguo ni lako. Kwa hiyo utakuwa unasaga huku unaondoa hivyo vya pembeni navyo visagike. Na kingine, zenye maganda muonekano pia unakuwa tofauti na ambazo hazina maganda. Kwa hiyo muonekano utategemea either umetumia zenye maganda au zisizo na maganda, au umesaga mchanganyiko umekuwa laini zaidi, au umeacha na particles. Kwa hivyo ni vitu muhimu vya kujua pia. Lakini kama unapenda pilipili pia unaweza ukasaga humo. Mimi sipendi pilipili, kwa hiyo sitaweka pilipili. Kisha nitahamisha mchanganyiko wangu kwenye bakuli lingine tayari kwa kwenda kuzichoma. Kwa hiyo utaweka moto mdogo, mafuta yako yasiwe makali sana, kwa sababu yakiwa makali sana zinaungua kwa nje, zinababuka na ndani haziivi. Kwa hiyo ili kupata kijiduara kama hicho, utakuwa na maji yako pembeni, unachomvya mkono katika maji, alafu unachukua mchanganyiko wako kama unauviriga kama unavyoona hapo, kama unataka shape ya round kama mimi, lakini kuna wengine wanatengeneza zinakuwa flat, ni wewe. Kwa hiyo mimi nataka round, kwa hiyo utatumia njia kama hiyo hapo. Unaweka mkono wako kwenye maji, unachukua mchanganyiko wako kidogo, unauviliga hapa katika kiganja chako. And fanya hivyo kwa mchanganyiko wako wote na utapata bajia kama hizo zenye rangi nzuri. Ni rahisi sana, ni simple na zinakuwa tamu sana. Bajia zetu zipo tayari, ni tamu sana, ni laini pia na ni rahisi kuandaa. Bila shaka umejifunza na utajaribu. Bye.